Yeah. Kulikuwa na changamoto ilikuja, lakini baadaye kama ikawa imerekebishwa kidogo hivi kwa upande wa wasanii na content creators kwenye upande wa YouTube, na ukaelezea vizuri.
Yes. Yes.
Baadaye ikaonekana kuna fee lazima ulipie.
Yes.
Ukiangalia sababu za TCRA ni nzuri kabisa, sababu lazima uweze kuregulate, vinginevyo utakuwa na utitiri wa vitu vingi ambavyo mwisho wa siku vinaweza vikaipeleka taifa sehemu tofauti.
Yes. Kabisa. Yes.
Lakini baadaye fee nikaona kama imepunguzwa kidogo, na mabadiliko kama haya nadhani yanazidi kuboreshwa zaidi.
Kabisa.
Kwako kuwa na kanuni kama hizi na miongozo kama hii, wasanii inabidi kuweka fee na nini, na hapa pia inakuja kwenye point yako ya uwekezaji, unaizungumziaje?
Nakupa siri moja ya maisha. Mtu yoyote kama hana faida na wewe, sifikiri kama atakujali.
Mm.
Tuwe fact. Mtu lazima, ili kitu kichukuliwe rasmi, lazima kuwa kuna charges za kuweza kuhakikisha kama ina control ile kitu, kuhakikisha kama inailinda ile kitu. Ndio maana kwenye biashara, media kuna kodi zake, betting kuna kodi zake.
Mm.
Ukiona unafanya kitu hakina kodi, mzee wangu, hakijazingatiwa hicho.
Mm.
Kwa ukiona shughuli ya muziki au biashara yako inaanza kuwekewa kodi, shukuru Mwenyezi Mungu, tafsiri kwamba serikali inaitazama kwa jicho zuri sana.
Mm.
Kwa ile kodi inakupelekea wewe uweze kwenda hata kesho na kesho kutwa complain kama kuna kitu kielewi, kwa sababu mimi nalipia kodi.
Mm.
Nalipa hivi na hivi, kwa nini swala langu haliendi hivi na hivi? Kwa sasa hivi kwenye sanaa ya muziki, kwa vitu vikitokea unaweza kuwa front kuzungumza. Na juzi wametangaza pia urasmi kabisa kwamba CD zinazoenda na nini ziwe zina sticker. Yaani mzee unajua kishasema kama iwe lazima iwe.
Mm.
Na maana mtu anayekuta CD ambayo haina sticker hakuna masiara. Na kingine ambacho kiukweli personally nashukuru awamu ya tano. Zamani mzee wangu ulikuwa watoto wa viongozi wanadharau. Yaani zamani yani mtu yule si mtoto wa fulani, yani ukishakuwa mtoto tu haba diwani, mtoto wa mbunge wa nani, bana anapokuwa bana alikuwa na nyodo. Lakini sasa hivi tunaishi nao kinidhamu. Hey, yani mtu alikuwa anasumbua wewe.
Mm.
Sasa hivi tunaishi nao kinidhamu.
Mm.
Wazee wanafanya kazi, watoto watuletee dharau, na tulikuwa tunataka maisha hayo. Wewe sio kwa sababu mtu fulani mimi nimetokea Tanzania uniletee dharau, hatuwezi kukubali. Kwa ile sasa inakuja kutokana na rais aliyokuwa juu, namna anavyotengeneza miundombinu kwamba lazima tuheshimiane. Na kiukweli jamani, zamani kulikuwa kuna masuala hali ya yaani wewe unaweza kufanya kazi akatokea mtu ambaye hatafanya shughuli yote.
Mm.
Hivyo vitambo vifanyavyo kumwaga hela ovyo. Mpaka jamani.
Mm.
Sasa hivi voka kama ukifanya kazi haki yako unaipata.
Mm.
Ukifanya kazi hela unaipata na maendeleo unayapata. Kwa sababu makando makando si rushwa mazini hakuna. Kwa kiona mtu anataka kukompare yule mtu alikuwa ni mtu wa magendo, hakuna magendo, straight fanya kazi upate hela. Kama ufanye kazi hela upate.
Oh yeah. Ilikuwa inakukata sana hiyo.
Sana. Yaani mtu wewe fanya shughuli.
Naongea kwa ukasira kabisa.
Unajua zamani ilikuwa ya bana, zamani kwa Masaki unatakiwa ununue nyumba $1.2 million. Masaki ukitaka, yani for no good reason, yani kitu kinataka kiwekwe, yani hii, yani for no good reason.
Bilioni 2, bilioni 3 fulani.
Mm.
Lakini maisha hela sasa hivi yako kiuhalisia.
Mm.
Zamani unaweza kutaka kununua nyumba eti sasa hivi nyumba tunanunua hoteli juzi hapo.
Mm.
Mm.
Zamani unagusa eti hoteli Mikocheni. Kwa sababu ilikuwa kuna watu hawafanyi kazi, wana hela za kimagendo magendo, kwa wanaenda kufanya vitu vinapanda bei hovyo.
Mm.
Eti kitu cha kununua laki moja yeye anataka kuinua milioni 20.
Mm.
Wewe ukienda pale, wewe ukitaka kununua utakuwa unaweza kwa sababu na kimehesabu ya kibiashara iendi. Sasa hivi msingi umekaa kihaki.
Mm.
Mimi nimetumia nyumba hapa za kununua Masaki, nimwambia Madangote akatazame. Bei niliyoambiwa sijategemea.
Masaki hiyo.
Masaki hiyo.
Hiyo namnunulia Mama Dangote hiyo.
Masaki hiyo. Yeye mwenyewe anasema atakuwa makula atakaye huku town. Nikamwambia basi ukitaka kae Masaki.
Mm.
Hiyo Masaki siku zamani sikuwa hata kufikiria kama itatokea siku.
Mm.
Lakini kulingana na miundombinu iliyoko sahihi imekaa kwamba ukifanya kazi kila mtu, nchi ni ya Mtanzania na kila mtu ana haki, sio ya mtu fulani tu afanye, hapana. Kwa ndio hivyo vitu kwa
Oh yeah.
Mm.
tunavitaka.
Umegusia hoteli hapa, labda kwa haraka haraka umegusia kuhusiana na hoteli ambayo umenunua, lakini pengine watu wengine pia
Yes.
Yeah.
wanataka kujua hoteli imefikia wapi, kwa sababu ilikuwa kipindi cha nyuma hapo, kwa sababu kulikuwa kuna matatizo mawili matatu yaliyotokea, ukaitoa kwa ajili ya kusaidia watu wengine.
Yes. Yes.
So sasa hivi Tanzania hakuna tena hicho kitu, imefikia wapi?
Yes.
Iko kwenye process ipi?
Kwa sisi navaa kofia nyingine hapo. Kwa sisi wafanya biashara za hoteli. Kile kipindi cha corona kituumiza kweli kweli, kwa sababu wageni walikuwa sio wengi wanakuja.
Mm. Mm.
Kwa ilibidi sasa, kwa sababu nimeichukua nilitaka nifanye renovation ili nikitambulisha rasmi tena iweze kuwa ina muonekano tofauti kabisa, iwe na jina tofauti na ianze kufanya kazi rasmi. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Corona kwetu sisi hapa kwa mikakati na miundombinu aliyotengeneza Mheshimiwa Rais, alifanya corona kwetu sisi haikukaa kabisa.
Mm.
Zile sheria za hovyo za kuelekezwa na watu wazungu tufanye, aliangalia kulingana na maisha yetu halisi yalivyo, akasema sisi tunatakiwa tuende hivi ndio corona tutaweza kuishinda. Na kweli kwa maelekezo yake tumeweza kuishinda. Kwa sasa hivi mambo yanaanza kuwa shwari, kwa namalizia pia kutengeneza marekebisho, alafu nitaitambulisha rasmi.
No.
Oh yeah.
Utaniambia nipe jina gani?
Kwa mpaka sasa hivi jina bado, si ndio?
Okay. Jina bado.
Kikweli sijaweka jina bado.
Oh yeah.
Okay.
Kuna namna yote ile watoto wako wanaingia katika hizi biashara?
Miongoni mwa vitu ambavyo natamani kwenye maisha yangu, na kila siku nasema natamani watoto wangu wangekuwa wakubwa. Natamani wangekuwa wakubwa labda hata na miaka 10 na kitu hivyo, lakini sasa hivi ni wadogo sana, ni wadogo. Hata ukisema na mwingine, utamuingiza tu kimbwembwe tu, pale kuna mtoto wangu anafanya nini? Unajua hivyo, lakini kiukweli
Lakini tunaona kwa watu kama kina watoto wa kina DJ Khaled, kina Asad ni wadogo, lakini pia unaona anakuwa executive producer kwenye album ya
Yeah.
sasa ni kweli.
babake hivyo.
Sasa ile ndio ninachokuambia ni mbwembwe, sio kweli. Ukumweka Tiffah executive katika hoteli jamani. Sio kweli. Kweli kuna sehemu unaweza kuingia unasema hawezi kuingia.
Yeah. Lakini kuna sehemu wapo, kuna share fulani wanapata.
Of course. Of course.
Oh yeah.
Hivyo ni vitu vipo.
Oh yeah.
La sivyo hapo ukiondoka ghafla ndugu yangu. Mtu akashangaa Mama Dangote akakosa haki zake. Kwa lazima kile kitu kiweke mpangilio sawia kabisa. Bana Mama Dangote nikidondoka huku na huku na huku na huku.
Oh yeah.
Latifa huku na huku na huku. Ni nani?
Kila mtu ana kati yake.
Of course sasa lazima iwe hivyo. Lazima iwe hivyo.
Kila mtu ana gari lake bwana.
Na sisi ambao kikweli
Nataka nirudi pale. Kwa nini una wish at least wangekuwa wakubwa kidogo?
Kwa sababu unajua mimi sijaoa, sina mke, na hata sasa hivi wenyewe sina mahusiano. Niko zangu tu mimi mwenyewe nafanya zangu binafsi, tulifanya biashara na kufanya muziki. Kwa wakati mwingine tamani watoto zangu wangekuwa kubwa, saidie kufanya biashara. Yaani sema wewe utasimamia hichi, utasimamia hichi, utasimamia hichi. Wakati mwingine familia unajua, yani ndio naelewa kwa nini Waarabu au Wahindi au Wazungu na mambo kama hayo. So nilikuwa natamani wangekuwa kubwa, ningesema sasa hivi wewe fulani utanisaidia kusimamia kitu fulani, utanisaidia kufanya kitu fulani, kwa sababu vitu vinakuwa viko vingi. Of course na team nzuri ambayo inanisaidia mimi, Mwenyezi Mungu anibariki timu nzuri kweli kweli sana.
Yeah. Oh yeah.
Of course hatuwezi kuwa sawa muda wote, wakati mwingine na mapungufu yao, lakini ukiangalia mema yao ni mengi kuliko mapungufu yao.
Oh yeah.
Umeona bwana, na katika timu yangu mimi nimeamini sana kwenye vijana. Nimeamini kwenye vijana kwa sababu mimi ni kijana na naamini kama mimi niliweza kupata nafasi chanya, na wanaweza kupata nafasi chanya.
I like that.
Nitakupa siri moja, wakati naanza Wasafi Media huwa kuna maneno sana mtaani watu wengine. Pale kuna viongozi vijana, si na nini. Nikawaambia niwaambie hivi, wale vijana ndio wamesababisha media imekuwa namba 1. Alafu kuna wengine huko wengine kuna wazee namba zao ziko ngapi kwenye kusoma? Wale vijana ndio wamesababisha ukienda kila mtu sasa hivi anataka kufanya biashara yote na Wasafi Media. Ni vijana. Sio kwa makini. Kuna maana kama Mheshimiwa Rais anaamini vijana, kwa nini siamini katika vijana? Ila tu kupata vijana waliokuwa wako timamu, kuelekezana, kwa sababu wakati mwingine of course watu hawezi kuwa sawa muda wote. Ila vijana wa sasa hivi wamebadilika, vijana sasa hivi wanataka kufanya kazi, vijana sasa hivi wanataka kuacha alama zilizokuwa chanya kwenye nchi.
Oh yeah. Katika uwekezaji na biashara, ni biashara gani ambayo bado hujafanya na unatamani sana kuifanya?
Yes. Biashara ambayo natamani sana kuifanya. Hapo kikweli labda hapa ni hapo ukiuza siku nyingine hapa umeshtukiza hiyo. Biashara natamani kuifanya. Sijui kwa zipo, lakini najua itakuwepo kwenye mpango, lakini si kwa haraka haraka nitakudanganya.
Kuna siku
Nataka sana nifanye betting.
lakini kuna siku kama ulishawahi kuongea na Babu Tale, kama kumbukumbu zangu zinakumbuka vizuri, ukamuuliza swala la kuwekeza katika mpira kwenye timu kama unakumbuka, na Babu Tale akakupa figa za namna ya mwekezaji aweze kuwekeza katika mpira.
Beti.
Bado ipo hilo wazo?
Mimi hapana. Baba pia hapana. Nita support bana. Tokea huku mimi ndo support kidogo, mimi nani nitawasupport tu, lakini mambo mpira mimi hapana.
Lakini vile vipi kuhusiana na vile vikao ambavyo Sallam SK nadhani alizungumza kwenye mitandao ya kijamii kwamba kuna vikao vya harusi anytime soon, na hapa umezungumza kwamba siko kwenye mahusiano, natamani watoto wangu wangekuwa wakubwa na nini.
Inshallah tuombe heri. Kuna Bana, kiukweli masuala ya ndoa yalivyo bana, inapangwa na Mwenyezi Mungu. Unaweza ukaongea isifanyike, unaweza usiongee ikafanyika. So naomba Mwenyezi Mungu na bana, sisi wengine sisi bana hapa kama kwetu town hapa ndele nyingi. Unaweza ukatangaza masuala ya ndoa, ukapiga ndele, ukasahau. Yaani vitu vingi vinafanyika. Kwa hiyo bana,
Eti ukasahau.
Hivyo.
Mambo ya ndele hayo.
Hatari kabisa hizo, sio?
Sema hiyo hatari kabisa kusahau, no? Noma.
Alright, I think tumepiga mastori kibao. So kesho ndo siku ya muhimu sana kwa taifa la Tanzania, kura yako, maendeleo yako.
Kweli. Kweli.
Nadhani ni time uweze kupiga story na vijana, then tumalizie.
Mimi Naseeb Abdul Diamond Platnumz, nilikuwa ningependa niwashauri tu vijana wote tuhakikishe kwamba kesho tunaenda kupiga kura, kwa sababu kura yako ni muhimu sana, na tunaenda kumpigia kura kiongozi ambaye tunamwamini, kiongozi ambaye tunaamini atatuletea maendeleo. So tufanye hivyo, usikae nyumbani ukisema tu mimi nakaa tu nyumbani, haikusaidii. Nyanyuka, nenda kapige kura, kwa sababu kura yako ndio maendeleo yako. Mimi ndio nimekuja kukuomba tu leo hicho, basi wewe mwenyewe kaa, usisikie mtu anazungumza sehemu tofauti tofauti, tazama kuona nani kwako wewe unaamini anafaa ataleta maendeleo au ataendeleza maendeleo, ndio hivyo. Ukitaka kumfuata na nimpigie kura mimi mfuate, kwa sababu mimi namwamini.
Oh yeah.
Hivyo.
Alright. So I think tumepiga mastori kuhusiana na vitu vingi, lakini umuhimu zaidi ni katika upande wa siku ya kesho kwenye kupiga kura, na kura yako ni haki yako ya kikatiba, ni haki yako ya msingi, so usipoteze kama kijana.
Samahani kwenye kuadi tu hapo, kufanyika kwa uchaguzi wa amani.
Yeah.
Uchaguzi wa amani utaleta maendeleo zaidi. Usikae tu ndani afu baadaye ukaanza kulalamika. Tufanye uchaguzi pia tulinde amani.
Yeah.
Nakupa mfano tu juzi Nigeria vilivyotokea vilikuwa vizuri. Na mimi katanza nikawa nasema kabisa hawa wanadhani tena kuna wasanii kwa nazungumza nao nawaambia hii mnachokifanya hichi ni kibaya, kwa sababu tafsiri yake ni kwamba nchi inapoteza amani, wawekezaji wanakimbia, alafu inaamaga ile inatoka kwa wale wanaanza, kuna watu wengine wezi humo humo sasa wanataka kuanza kuingia katika nyumba za watu, biashara za watu. Kwa sio kitu kizuri. Kura yako ndio itaelezea kila kitu. Na kura ya ukweli haidanganyi.
Yeah. Yeah.
So tukapiga kura kesho, na ndio inaweza kusema hicho.
Kwa kesho mami pia inabidi ukapige nayo kura sasa.
Kizazi.
Yeah, kama kawaida.
Asubuhi damka mapema kabisa.
Ni haki yangu kikatiba. Yeah.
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 So I think imekuwa ya kizazi sana, na tutakuwa na time tena nyingine na Diamond Platnumz tupige mastori kibao next time, au sio?
Asante sana. Kabisa hapa tu leo kikweli kwa nimekuja tu kwa si vijana zangu tupige kura na kuzungumzia maendeleo. Kuna watu walikuwa wanajua msubia vitu vya umbea na nini, hapana, ilikuwa leo. Na najua kama Omi alikuwa anataka kunipiga vitu vingi sana, lakini sio leo. Nataka kuzungumza. Inshallah wakati mwingine leo, ili tutoke katika tension ya uchaguzi, ila tulichoambia hiki leo ni kikubwa sana katika maisha yetu wote kwa ujumla.
Yeah.
Kabisa.
Na ndo hatma ya maisha yetu definitely.
Yes.
So hii inaweza ikawa inakwambia kama ulikuwa na miaka 25.